Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma Mhashamu Beatus Kinyaiya ametoa wito kwa jamii kuacha kuhifadhi fedha ndani, badala yake watumie njia ya kidigitali kama vile bank wakala pamoja na sim bank ili kuwa na uhakika wa usalama wa fedha zao. Taarifa zaidi na Rahma Kipandula.
Wito huu umetolewa kwenye mkutano mkuu wa 16 wa wanahisa wa Benki ya Mkombozi uliojumuisha wanahisa kutoka mikoa mbalimbali uliofanyika jijini Dar es Salaam. Askofu Mkuu Kinyaiya amesema kuwa baadhi ya wastaafu wamekuwa wakipitia mahangaiko kutokana na kukosa uelewa wa kutunza pesa sehemu sahihi ili baadaye iweze kuwasaidia katika kipindi cha uzee wao.
Niwahimize ndugu zangu wote, kwanza tuache tabia ya kuweka pesa chini ya godoro, tupeleke pesa benki. Tuko karne hii, kuna watu bado wanaficha pesa sehemu za ajabu ajabu sana. La kwanza, Watanzania tuweke pesa benki, zitakuwa salama. Na pili, mabenki yatatumia katika kuleta maendeleo. Kuna watu ambao wamefanya kazi miaka mingi, lakini wanapostaafu anajikuta hana chochote, hohe hahe, mwombaji. Sasa kwa nini iwe hivyo? Kwa hiyo nawahimiza watu wote pende kuweka pesa benki, na kiasi fulani tuweke ile ya muda mrefu, kwa maana ya kwamba itakusaidia mbele ya safari kwa ajili ya maendeleo yako wewe. Na basi unapochagua benki, chagua Mkombozi, kwa sababu utakuwa kama nilivyosema umemsaidia mtu mdogo katika kumuinua.
Pia Mhashamu Kinyaiya ameongeza kuwa lengo la Benki ya Mkombozi ni kusaidia jamii, hususan wale ambao uchumi wao wa hali ya chini.
Lengo la waanzilishi wa benki hii, ndio maana inaitwa Mkombozi, ni kumkomboa yule mdogo kabisa. Na mtaona kwamba tumejikita sana katika kusaidia wale ambao kweli wanahitaji msaada. Ndio tunalenga na tunaweka nguvu zetu zote hapo. Sasa ili tuweze kuwasaidia hawa wadogo, lazima tupate fedha, si ndio, za kuwakopesha. Na fedha tunazipata kwa watu ambao wanawekeza ndani ya benki yetu.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa benki hiyo Gaspar Njuu ameeleza mafanikio mbalimbali waliopata katika kuhakikisha wateja wa benki hiyo wanapata huduma bora.
Mafanikio mengine ikiwa ni pamoja na kuanzisha mfumo wa usimamizi wa shughuli za fedha kwa mashule, hospitali, lakini vyuo. Nikizungumzia vyuo, tayari mfumo huo unafanya kazi kwenye kile chuo cha Sauti pale Mwanza. Kwenye hospitali tayari mfumo huo unafanya kazi kwenye hospitali ya Bugando. Lakini tulipata pia nafasi ya kuwashirikisha wanahisa maendelezo na uboreshaji wa shughuli za kutoa huduma kidijitali, ikiwa ni pamoja na huduma za benki mtandaoni, lakini huduma kupitia kwa mawakala mbalimbali, pamoja na mkakati wa kuendeleza wakala wa kidijitali kwenye maparokia, zoezi ambalo limeanzia hapa Dar es Salaam. Kwenye mafanikio pia tumegusia uboreshwaji wa huduma ambako sasa hivi wateja wa Benki ya Mkombozi wanaweza kupata huduma kwenye ATM zinazomilikiwa na NMB Bank.
Respige Kimati ni mkurugenzi mtendaji wa Benki ya Mkombozi. Katika mkutano huo ameeleza changamoto zinazojitokeza pindi mteja anaposhindwa kulipa deni lake.
Kuna changamoto hapo kwa sababu sekta binafsi kwa bahati mbaya ndio zaidi imekumbwa na wimbi la wafanyakazi kuondoka, na ili uweze kuwa salama kwenye mikopo ya wafanyakazi ya mshahara lazima ujue mfanyakazi huyu yuko wapi. Sasa kama ataondoka kwenye pointi A alafu hujui anafanya nini, au wengine wanaacha kazi kabisa, wanaenda kufanya shughuli zao, tunapoteza kumbukumbu zao. Inakuwa ni vigumu sana kumfuatilia huyu mtu ambaye anaondoka na deni lako. Kwa hivyo banks nyingi na hata Mkombozi Bank tunatengeneza mbinu mbalimbali za kushawishi hata waajiri waweze kutupa hakikisho kwamba huyu akitoka tutakusaidia kumtafuta mahali alipo.
Benki ya Biashara Mkombozi imeendelea kupanua wigo wa huduma zake katika mikoa 13 nchini pamoja na kurahisisha huduma kupitia njia ya kimtandao na simu benki, matumizi ya ATM katika benki ya NMB na Umoja Switch, hatua ambayo inawezesha wateja wake kupata huduma za kifedha mahali popote wanapojiunga na benki hiyo.